Mtazamaji wa S500 TV, tupo na MZEE MAGOMA. Hii inaitwa series ya movie ya season ya Kikorea. Yaani unaambiwa hivi kuna watu MZEE MAGOMA yaani wao kila siku wanasubiri tu. Bwana tuwekee Magoma, tuwekee Magoma. Sisi sasa tumsikilize.
Wanataka nini tena?
Wanataka kusikilize wewe tu MZEE MAGOMA.
Wanisikilize tu.
Unajua kabisa kwamba ukitaka kumpata MZEE MAGOMA, njoo S500 utapata MZEE MAGOMA. Umeona bwana?
Lete habari kwanza.
Bwana MZEE MAGOMA, kwanza uko kwema?
Mimi niko kwema.
Kwema. Naona ndevu sasa nyeupe zimerudi sasa ndevu za
Umeziona eh? Ndio hizo za zile ambazo zile sasa hivi nasikia zinaniwasha.
Unaona nyoka tena. Au sio?
Ndio maana yake.
Kwema lakini.
Kwema, kwema.
Naona mambo safi.
Tumeamka salama, mambo safi.
Watu wanashinda goli 10, mechi mbili goli 10, alafu unataka watibulie sherehe.
Kwani anayefanya vile kushinda goli 10 nani?
Sisi wachezaji.
Nyuma yao kuna nani?
MZEE MAGOMA.
Si ndio kuna kurujuani bwana?
Kuna kurujuani.
Maana yake mbele yao wao, nyuma kuna kurujuani.
MZEE MAGOMA. Watu wanaamini kwamba pale kuna Kratos, quality ya wachezaji, ubora wa wachezaji. Oye.
Hata mimi mwenyewe naamini hivyo.
Unaamini.
Kuna ubora wa wachezaji, timu bora na magoli bora. Umeona?
Lakini pia lazima na
Kurujuani lazima.
unajua lazima.
Sasa utadundaje ule mpira bila upepo bwana?
Nilimsikia Lili Galibu Mzinga anasema magoli ya kurujuani yanafungwa hapa mechi na Azamu ile.
Wanafungwa bila kujijua wenyewe, wanafungwaje yale magoli? Ndio maana Mzinga akawa anasema magoli haya ya kurujuani.
Magoli yanaingia ingia. Magoli ya kumbe ulisikia ile Galibu alivyosema Magoli ya kurujuani yanafungwa kwa Mkapa.
Sikia, nilisikia. Nikaona karudi kwangu, mwanangu karudi kwangu.
MZEE MAGOMA.
Kurujuani. Magoli ya kurujuani. Yaani wanafungwa bila kujijua kama wanafungwa. Wanacheza sana lakini wanapigwa.
Na lile goli la tatu la juzi ile goli 6 hivi alisema nao kurujuani, Kuna magoli la kurujuani linafungwa, si ndio? Goli la tatu kwenye goli 6 ya juzi.
Katika goli 6.
Za juzi. Alisema na kurujuani.
Goli la tatu na kurujuani.
Goli la kurujuani.
Ndio maana nikakwambia mbele yao wao, nyuma yetu sisi kurujuani.
Bwana MZEE MAGOMA sio mchezo. Kumbe wewe ni kama maji. Watu wasipooga watakunywa.
Ndivyo ilivyo.
Kurujuani iko feki.
Ndivyo ilivyo. Kwa sababu kupika lazima upike maji. Kuyanywa unayanywa. Kuoga ndo kama kawaida. Sasa kama ukuingiza katika kurujuani basi wewe utakuwa sio binadamu.
Na watu wengi hawajui kama mpira ule ulikuwa ujaza upepo.
Sasa kumbe nini? Wengi hawajui mpaka uwaambie, wao wanajua mpira unadunda tu. Unadunda kwa sababu upepo.
Sababu upepo.
Na upepo hauonekani. Wachezaji ndio wanaonekana uwanjani. Wewe upepo unaona? Hapa sasa hivi unakupuliza unaona una rangi gani?
Sioni.
Basi ndio ile kurujuani.
Kwa hiyo upepo ukijazwa pale ndio mpira una.
Ndio mpira unadunda. Na ukidunda mpira ndio watu wanapiga magoli. Kwa yale magoli ya kurujuani. Haya kwepeki.
Kurujuani ipo.
Si ndio upepo?
Na kwa hiyo upepo mpira unafuata.
Lazima udunde.
Mpira unafuata upepo.
Kwenye upepo lazima mpira udunde. Sio mpira unafuata upepo. Kwenye upepo lazima mpira udunde. Ukidunda mchezaji ndo anapiga anapata magoli. Mpira kurujuani ule.
Kurujuani.
Kurujuani lazima.
Sawa, MZEE MAGOMA, umeshuhudia Simba Sports. Kwanza tuanze na Simba afu tuende na Yanga. Simba umemwona Mukwala?
Nimemwona Mukwala.
Mukwala ni mtu?
Ni mtu atakuwa mtu, lakini sasa hivi si mtu.
Magoma.
Ndio nakwambia. Mtu atakuwa mtu, lakini sasa hivi si mtu.
Kwa nini si mtu wakati jana kafunga?
Kwani kufunga ni tatizo? Unaweza ukafunga hata wewe kwa mpira goli ile pale unafunga. Kwani goli ile unataka kuniambia wewe utakosa ile? Alofunga Mukwala jana. Yaani angekosa goli ile Simba angemkata katika usajili dirisha dogo. Yule. Unaelewa eh?
Ndio.
Sio goli la kukosa lile.
Ila
Yaani lile angekosa tu Simba angemkata katika dirisha dogo. Angeona si mchezaji.
angesema hamna kitu.
Hamna kitu. Ndio maana nikakwambia hivyo. Unaelewa? Yule atakuwa mchezaji siku za baadaye. Yaani ndani ya mwaka mmoja kama Simba atakaa naye ndani ya mwaka mmoja unaokuja atakuwa mmoja wa striker mzuri.
Ila kwa sasa hivi
Bado hata ile timu yenyewe haijaingia katika mfumo bado. Simba timu mzima.
timu nzima.
Lakini pia wanashinda.
Tunacheza na timu ndogo. Wapelekee na Yanga wale kama kupigwa 6.
Sasa si mlicheza nao mlishindwa kuwafunga.
Mazoezi tulicheza. Sasa ndio tunaanza ligi.
Mazoezi gani?
Ile ilikuwa mazoezi.
Ah, sababu hizo MZEE Magoma.
Na kueleza sisi tuna mechi zetu.
Nayo
Sawa? Kwani hawa Vital'O sisi hatukucheza nao? Tukawapiga goli 4. Lakini mechi ya pili 6. Ina maana ile timu ulikuwa bado hujaiona iko vipi. Kwa sisi tucheza mechi ya kirafiki ile na Simba, tushawajua Simba wako vipi. Sasa angalia huo mziki wa katika ligi.
Na MZEE Magoma.
Wasiseme tu kwamba mnanunua marefali mara wana kawaida, mpaka wale Warundi nimeona mwanamke mmoja wa Kirundi anazungumza, mnawapa hela marefali, pila ile walione. Mnawapa hela marefali. Umeona eh? Sasa hata Simba mmoja anasema mmempa hela marefali, mara sio mmempa hela goalkeeper. Lakini Yanga iko kwanza imejengeka kitimu. Ni timu ya muda mrefu imekaa. Na haibadilishi badilishi wachezaji ovyo. Yaani hawaondoi wachezaji watano wakarudisha watano, hapana. Ukiondoka mmoja linazibwa pengo lake. Kwa hiyo timu inabaki katika mfumo ule ule. Unaelewa bwana? Ukiondoa wawili wanarudisha wawili. Mfumo unabaki ule. Lakini sasa Simba bado anatengeneza timu. Tunazungumzia kisports, tunaacha utani. Simba bado wanatengeneza timu. Wale wale wachezaji wa Simba unaona sasa hivi, eh? Dirisha dogo au kubwa wanaweza wakaondoa wachezaji watatu au wane wakaleta wengine. Ndio timu inapotengenezwa.
Kwa pale ameanza kujenga
Unaanza kujenga timu. Kwa hiyo mpaka je kusimama ile, wasitegemee kwamba haraka haraka ndo.
msimu wa tatu.
Bado Yanga atazidi kumkongota. Akishaanza kupata draw, timu ndo imesimama vizuri sasa.
Sasa kwa draw na Yanga.
Akipata draw tu na Yanga, timu ndo inasimama vizuri.
Sasa hivi bado ana kipigo cha
Basi kipigo kinaendelea tu. Hakwepeki yani. Yaani dozi, nusu dozi, ndio unapunguza kama mechi ya mazoezi ile ndio unapunguza.
goli 5, goli 2, juzi 1.
5 goli 2.
Mechi ijayo sare.
Hawawezi sare kutoka wale bwana.
Sasa inashuka.
Ile kirafiki nimekuambia. Wewe tazama katika ligi. Kapigwa 5, kapigwa 1. Sawa bwana, kapigwa tena 1. Timu mpya ile, watu washaangalia mfumo wake unachezwa vipi. Sasa angalia katika ligi. Anakuja tena kumbana na 3, 4. Unaelewa? Bado anatengeneza timu.
Sawa sawa.
Na upepo hawana vile vile.
Upepo pia hujajaa vizuri.
Hawana.
Kurujuani kwenye Simba hamna.
Simba nimewaangalia upepo hawana.
Kurujuani.
Wanavaa matai kama walivyokuwa Azam. Kuanzia viongozi mpaka wachezaji wao wote wana matai.
Lakini hamna kurujuani.
Hawana kurujuana.
Kwa hiyo Azamu wanakosa kurujuani.
Azam ndio wanateseka sana. Kila mwaka watakuwa wanatengeneza timu kila mwaka, lakini kosa lao hawalijui. Sawa? Pale upadili weka pembeni, ushee weka pembeni. Jaza upepo mpira.
MZEE Magoma.
Ndio kitu ambacho wanashindana na Simba na Yanga. Wale wanashindwa kwa sababu hiyo. Wana wachezaji wazuri, lakini mpira wao hauna upepo. Na kama anachukua mtu wa upepo, huyo hajui kujaza ule upepo.
Vizuri.
Yaani mpira unakuwa na slow punch ule.
Wanaita uzungu.
Uzungu. Matai wote wamevaa matai, wachezaji wote wanavaa matai. So ukiingia uwanjani ukisema yes, wenzako wanakuambia kurujuani.
MZEE Magoma juzi ulimshuhudia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akifanya balaa lake. Lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao ulimkataa Clatous Chama, ukasema bwana amesajili usajili wa kimiemko. Unaungana na Clatous au bado msimamo wako uko pale pale?
Kwetu umecheza na timu gani?
Vital'O ya Burundi, wa Burundi.
Ya wapi? Sasa Burundi tofautisha na Zambia. Bado Chama. Chama nasema kwamba bado ni kwamba mpaka aingie katika mfumo wa Yanga unapocheza. Akabe. Sawa?
Chama toka lini MZEE Magoma kakaba?
Ndio mfumo sasa, kama anakubaliana na mfumo ndio atakuwa mchezaji tena Yanga. Akabe, akimbize.
Mbio na wapi Chama? Mbio anazitoa wapi?
Siku ndio kuna kocha pale. Kocha kazi yake ndio atamjaza upepo atakimbia tu. Atamjaza upepo atakimbia. Kwani yule mbio ni yeye mwenyewe anazikataa tu. Unajua yule angeacha kidogo sele za maji maji kunywa kunywa nini. Mbio angezipata.
Mbio anazo.
Mbio nazo.
Sema shida.
Shida ndio hiyo. Maji tena, biroko nini.
Vipi lakini quality yake? Quality yake vipi?
Quality Chama ni mzuri. Chama kama mpira mmeukamata na timu inapumulia katika
Timu pinzani.
timu pinzani inapumulia katika geti. Chama mzuri wa kila kitu.
Utamuona mtu. Timu ikiwa inashambuliwa, mambo magumu.
Mzuri wa kila kitu. Anacheza mgongoni wa beki. Ushaelewa? Kwani hata sisi tulikuwa tunacheza na Simba walikuwa wanacheza mgongoni kwa beki kwa sababu gani? Ule mpira wetu sisi yule hawezi kucheza. Baadaye ukaa mbele ya beki, sasa unakaa nyuma ya mgongo wa beki.
Sio
Wewe ndo beki. Huwezi kuonekana.
hawezi kuonekana.
Huwezi kuonekana.
Sasa mbona kaja koja anacheza?
Kwani yule sio mchezaji? Na kwamba ukiikuta timu slow puncher inaemea,
Na aina ya opponent
Chama utamuona. Lakini wewe unashambulia naye anashambulia.
kama wale halali
Chama endi.
haonekani.
Anakuja kuchezea nyuma beki namba 3. Nakwambia anakuja kukaba huko nyuma beki namba 3 aendi mbele.
Kwa Stephane Aziz Ki ataendelea kusumbua.
Kwa kile kifaa sasa Aziz Ki unataka kumfananisha na Chama?
MZEE Magoma.
Wewe kumfananisha na Chama.
Quality ya Chama lipo juu sana.
Type nyingine kabisa. Chama na Aziz Ki type nyingine kabisa.
Kwa nini unasema hivi?
Tegemea wakati wowote Azizi anakupa kitu. Tegemea wakati wote Mudathir anakupa kitu. Hata juzi nilikuwa naangalia mpira, kuna huyu mchezaji gani huyu tuliomchukua Singida, nani? Ni mshambuliaji wa Kenya, ni Mkenya, nani alikuwa anaitwa?
Duke Abuya.
Watu wakasema Luke Abuye haina haja Mudathir kucheza.
Kucheza kukataa Mudathir.
Nikamwambia kwa mtu asiyojua mpira.
Utasema Mudathir hana haja kucheza.
Lakini Mudathir hana mtu wa kufananishwa pale.
Kwani
Sawa? Ukimtoa nani mtoto huyu? Huyu Ivory Coast nani? Pacome.
Kiungo anayefuata.
Mudathir haya. Na kuna wakati unasema Pacome akae nje, Mudathir abaki. Yaani hawa watu wana performance yao wao wenyewe, yani ushaelewa? Ile inawafanya kwamba kuna siku ambayo kama ile Pacome juzi hakuwa kisana. Ushaelewa? Lakini alipoingia Mudathir kaukamata mchezo. Na ndio alibadilisha mchezo kwa sababu mpaka kipindi cha kwanza si walikuwa goli moja tu. Kina Duke Abuya. Mpaka kipindi cha kwanza goli moja tu. Walivyoingia wale ndio kabadilisha mchezo na magoli matano yakapatikana.
Kwa hiyo Mudathir, wewe Mudathir unamtazamaje?
Basi kifaa.
Ni kwa sababu tu ni Mzanzibari.
Hakuna, kwa sababu Mzanzibari ni kifaa. Yaani wewe Mtanzania, hatuko tena hapa Zanzibar, ni Mtanzania.
Kwa sababu ni Mtanzania. Angekuwa ni mtu kutoka nje tungemuelewa vizuri.
Tu, yani yule angekuwa analipwa mshahara mkubwa.
Angekuwa anatokea labda Togo huko au anatokea Nigeria.
Yaani yule angekula mshahara kama Aziz Ki. Lakini kile chetu wenyewe. Sasa tunachukulia chetu wenyewe hiki.
Tunachukulia poa. Ila wakitoka akubaliki kwao.
Nabii. Basi ndio hiyo.
Kwa hiyo akitoka Pacome kwa vitu uwanjani anafuata,
Mudathir. Na akitoka Mudathir kwa vitu uwanjani anapata Pacome. Yaani wote wana mambo yao ndani ya Yanga. Wana vitu adimu
anaweza akayalainisha mchezo.
sana.
Na mara nyingi sana waga anapiga simu kwenye nyakati ngumu.
Umeona eh? Anakwamba nimekupa kitu mnasemaje? Sasa nyinyi uko jukwani mnaitikia, iko sawa sawa hiyo.
Anapiga simu.
Anapiga simu kwa washabiki.
Na mara kibao anapiga simu.
Ndio maana yake.
Nyakati ambazo
Kashaweka tia maji tia maji ile.
natafuta
Linatota jahazi. Dakika moja atakupa mtu kitu chake.
wanampa muda.
Ndio yule mtoto jinsi alivyo. Basi ni muhimu sana ndani ya Yanga. Mchezaji muhimu sana.
Lakini anaimbwa Aziz Ki.
Sasa yule si unajua? Yule katoka Ivory Coast, katoka kwa Burkinabe.
Kizimkazi.
Lazima aimbwe.
Lazima aimbe.
Na ile inatakiwa ndo wachezaji wa Kitanzania wanatakiwa wajue. Sawa eh? Ni kwamba pale sasa huyu mchezaji katokea huko, lakini wewe unatakiwa sana wewe ukaze buti kisawa sawa. Yaani anapofanya vile Mudathir ndio inavyotakiwa.
Ujitume. Uweke malengo. Sawa eh? Unasema kwamba mimi nataka kucheza mpira, lengo langu mimi nataka nitoke nende, sio lengo langu nataka kuingia Azam, kuingia Simba. Nataka nikacheze nje. Nimekosa Ulaya basi nende Umangani. Basi.
Kazi tuendelee.